Pia kitakuwa kinazalisha makaa kwenye kiwanda cha NAP.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limeeleza kuwa limegundua kwa kiasi kikubwa gesi asilia ambayo inatumika kwa shughuli mbalimbali hapa nchini.
Kwa hivyo TPDC ni mdau mkubwa kwenye haya maonesho kutokana na hii nishati ambayo itakuwa tumetoa. Lakini kama hii haitoshi, TPDC pia ina miradi ya kimkakati ambayo tungependa pia wananchi waweze kufahamu, sababu kumekuwa na maswali kama Tanzania tuna mafuta au hatuna mafuta.
Uegene Isaya, afisa mahusiano wa TPDC, ameeleza hayo wakati anazungumza na waandishi wa habari katika viwanja vinavyotumika kwa ajili ya maonyesho ya viwanda na biashara kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, ambapo amesema sasa gesi hiyo imekuwa msaada kwa maeneo tofauti.
Ukweli ni kwamba kwa mpaka sasa kwa Tanzania tumegundua kiasi kikubwa cha gesi asilia ambacho ndio kinatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo kuzalisha umeme na kwa majumbani. Na hii gesi kwa maeneo ya majumbani tumeshapiga hatua kwa kiasi fulani, kama ilivyo lengo la serikali kuhakikisha kwamba uharibifu wa mazingira, lakini kupunguza mzigo pia kwa wananchi wa ununuzi wa bidhaa kama kuni na mkaa pamoja na nishati zingine unawasaidia wananchi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna nyumba ambazo tayari tumeshaziunganisha na matumizi ya gesi asilia, na sasa hivi ilikuwa ni wito wa serikali ya awamu ya tano kwamba gesi hii iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kwenye mkoa wa Mtwara ambapo tayari awamu ya kwanza ya uunganishaji wa gesi asilia kwa matumizi ya majumbani imeshafanyika, na tunategemea nyumba 125 zitakuwa zimeshaunganishwa, na ifikapo Juni mwaka 2020 tutakuwa na nyumba zaidi ya 425 kwa mkoa wa Mtwara, ambapo sasa hii itakuwa ni mwendelezo kama tutatoka mkoa wa Mtwara tutaenda mkoa wa Lindi, lakini tutaenda Pwani pamoja na mikoa mingine. Tukija kwenye miradi mingine ya kimkakati ya TPDC, tuna miradi ya utafiti wa mafuta ambayo inafanyika kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na sasa hivi kuna mradi ambao unafanyika kwenye bonde la Eyasi Wembere. Tunafahamu kwamba wenzetu wa Kenya na Uganda wamegundua mafuta kwenye maeneo mbalimbali. Kenya wamegundua kule Turkana, lakini Uganda wamegundua katika eneo la Ziwa Albert. Maeneo yote ambayo wenzetu wamegundua mafuta ni maeneo ambayo ni maeneo ya bonde la Ufa, na sisi tunafanya utafiti kwenye haya maeneo. Tumeanza na utafiti, ilikuwa ni malengo ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuona kwamba
Akizungumzia shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na TPDC, afisa mahusiano huyo Bwana Isaya anaendelea kutanabaisha.
Tanzania. Kwa hiyo juzi tarehe 6 tumezindua awamu kama mnavyoona katika picha mojawapo ile pale, ili wanaonekana ni wataalamu. Hawa ni wataalamu wa bora katika wilaya ya Igunga, ambacho kitakuwa na urefu wa mita 300, alafu kutakuwa na kisima kingine kitakachochimbwa Iramba na kutakuwa na kisima kingine kitakachochimbwa Meatu. Kwa hiyo itafanya jumla ya mita zitakazochimbwa kwa ajili ya utafiti wa mafuta kuwa 900. Kwa hiyo tunategemea shughuli hiyo mpaka ikamilike, kuchukua zile sampuli pamoja na kuzichakata kwa ajili ya kuona nini ambacho tunacho, itachukua muda si chini ya miezi 6. Asanteni. Mwamko, siwezi kusema kwamba mwamko bado, kwa sababu kwa mwaka 2015 kulikuwa na viwanda ambavyo vilikuwa ni kama 30 na, lakini sasa hivi mwaka 2019 tumeshafikia viwanda 48. Kwa hiyo wito wangu labda ni kwa wawekezaji kujitokeza kwa ajili ya kutumia hii nishati ya gesi asilia kulingana na unafuu wake, lakini na urafiki wake pia katika mazingira ambayo hivi viwanda vitakuwa vimeanzishwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wawekezaji ambao wangependa kutumia hii gesi kwenye maeneo mbalimbali hasa ya mkoa wa Pwani pamoja na maeneo mengine kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuunganishiwa hii nishati ya gesi asilia kwa ajili ya kuweza kutumia kwenye viwanda vyao. Nishati ya gesi asilia na nishati zingine ni kama mwekezaji anaweza kuokoa gharama zaidi ya nusu. Kama atatumia mafuta mazito, basi gharama ambayo angeweza kutumia kwenye mafuta mazito kwa gesi asilia, akitumia gesi asilia ataokoa gharama nusu ya ile ambayo angekuwa anatakiwa atumie kwenye mafuta mazito au nishati nyingine ambayo angeweza kutumia kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba gesi asilia ni nishati ambayo ni nafuu kulinganisha na nishati zingine ambazo mtu anaweza akazitumia kwenye uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.